Mheshimiwa Mafue, jiandae Mheshimiwa Kisangi.
Shukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii nyeti. Nianze na bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi kwenye utoaji wa huduma eneo la bima ya afya. Sasa niombe sana Mheshimiwa Waziri, wewe umekuwa mtu mahiri sana kwenye kusimamia sekta hii. Usikubali jambo hili likakuondolea heshima yako. Tunakuomba sana sana, jitahidi ukontrol jambo hili. Ziliondolewa baadhi ya dawa kwenye vifurushi. Leo tumeambiwa hapa dawa 178 zimerejeshwa, lakini bado bei haijarejeshwa, haijauishwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, rejesha, uisha bei kama ilivyokuwa awali. Huduma hii ya bima ya afya irejee kama ilivyokuwa awali, ili tutengenezee dipacha nzuri ya kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Tukienda namna hii tutakuwa na wasiwasi wa kuingia kwenye bima ya afya kwa wote. Ilikuwa ombi langu namba moja. Lakini namba mbili, kumekuwa na uhaba wa dawa, hasa dawa za tezi dume, dawa za kansa ya kizazi. Ushauri wangu, tuombe serikali iweke ruzuku in advance, muagize kwa bulk hizi dawa ambazo Watanzania wengi wanazihitaji, ili sasa zinapohitajika watu waweze kuzinunua zikiwa kwenye stock ya serikali. Tukisema tufanye kama biashara, Watanzania wengi watapoteza uhai, kwa sababu hii ni huduma, haiwezi kuwa biashara. Ombi langu la pili. Tatu, huduma ya kusafisha figo. Hili limekuwa ni tatizo Mheshimiwa Waziri, na tumekuwa tukikusumbua wewe mwenyewe mara kwa mara kwamba kuna wananchi ambao wana tatizo hili la kusafisha figo kwa wiki mara mbili mara tatu, na wanaenda na shilingi 250,000. Hii ni ngumu sana kwa wananchi kuweza kumudu. Nikuombe sana mfanye study, wenzetu wa Zanzibar wamefanyaje wakaweza kupata huduma hii kwa bure kwa wananchi. Hili ni eneo muhimu sana la kuwekeza, tunapoteza watu wengi, na ikizingatiwa ugonjwa huu sasa unaenda kwa kasi, umeingia mpaka kwa vijana. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uzingatie hilo. Jambo lingine, ninaomba sana chonde chonde Mheshimiwa Waziri, tazameni namna upya ya kuanzisha taasisi ya lishe nchini ili iweze kutoa mwongozo, ili iweze kucentralize elimu ya lishe nchi hii. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na walimu wengi, kumekuwa na theory nyingi zinazofundisha mambo ya afya. Kila mtu anasema la kwake. Mimi niombe, kwa kuwa na hii, Mwalimu Nyerere alianzisha hii taasisi ya lishe ili kucentralize elimu. Tangu Jumapili nimejipa kazi ya kusoma kwenye mitandao wanaotoa elimu ya afya. Ukichukua ugonjwa mmoja, ukichukua walimu 10, walimu 9 wanazungumza vitu viwili tofauti. Sasa tunawapotesha wananchi, lakini pia tunaangalia muktadha, tunaelimisha watu wa aina gani. Mimi nampongeza Daktari Janabi, anajitahidi sana kutufundisha, lakini wakati mwingine nikimsikiliza ninajiuliza, sina authority ya kumquestion daktari, lakini niseme ninajiuliza, anazungumza na watu wa Dar es Salaam, anazungumza na wachimbaji wa madini, anazungumza na wale wanaobeba mizigo pale Kariakoo. Kwa sababu kwa ulaji ule, Mheshimiwa Waziri, wale vijana wa Kariakoo wanabeba kilo 70, kilo 100, alafu waambie wale punje mbili. Jamani, tutakuwa na nchi ambayo hatuna uwezo wa kubeba hata kilo 30. Kwa sababu ninachokifahamu, mwili wa binadamu unahitaji certain calories kwenye kila activity anayofanya. Sasa wote tukiwa vile mboga vimboga vya mjini vile, kweli watu wataenda kuchimba madini? Tutakuwa na uwezo wa kubeba hata kilo 50. Leo tumuulize Dr. Janabi, anaweza umbebeshe mtu chakula anachotuambia kilo 30? Hawatabeba. Tunahitaji vijana wale as per calories wanazozihitaji kulingana na activity yake. Kwa hiyo ushauri wangu kwake ni kwamba aseti mazingira ya utoaji wa elimu kulingana na aina ya watu anaowahutubia, vinginevyo tutakuwa na taifa la wakondefu na tutashindwa kufanya kazi ili hali tunahitaji kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba jambo lingine. Taasisi hii ya lishe ikiundwa ifanye kazi ya kudhibiti dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo duniani watu hawatumii mabomu tu, wanatumia vyakula kufanya watu wako kuwa wadumavu, wanatumia chakula watu wako kuwa mazezeta, wanatumia chakula watu wako kutokuwa na uwezo wa kufikiri. Hiyo ndio silaha nyingine iliyopo ya kisayansi. Sasa nani anadhibiti vyakula vinavyoingia nchini? Viko wizara gani? Kwa taaluma ipi? Kwa uwezo upi? Kwa vipimo vipi? Kwa hiyo ninaomba sana sana taasisi hii ikiundwa ijengee uwezo iweze kucontrol aina ya ulaji tunaokula. Ni sambamba na utoaji wa elimu kuanzia ngazi ya chini kabisa.
Mtoto anaundwa kuanzia ile miezi 1000. Anakula chakula gani? Nani anakisimamia ili tupate watu smart wa kuweza kusimamia nchi yetu? Vinginevyo itakuwa ni vita hiyo. Tutakuwa na watu huku uwezo wa kufikiri mdogo kwa sababu ya aina ya chakula wanachokula. Ni sambamba na huko mashuleni. Watoto wetu mashuleni, nani anaye control kwa kiwango gani kwamba watoto wetu wanakula kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kuomba. Nimepata vituo vingi sana kule, zaidi ya 5 kule Hai.
Asante Mheshimiwa Mafue.
Lakini niombe sana serikali nisaidie kufanya kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mafue. Mheshimiwa Musukuma, jiandae Mheshimiwa Neema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wake. Kwa kweli umefanya kazi kubwa kwenye nchi hii, na mimi nimekaa Tanga, naendelea kuwaomba Wanatanga wasije wakaipoteza hiyo bahati. Na hata kama wanakupiga majungu, alamu uliyoiweka kwenye nchi hii naona kama wanapoteza muda, ni bora wakakuunga mkono ili uweze kuendelea kuitumikia Tanga yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naanza na rafiki yangu Janabi. Kwa kweli tunamheshimu sana Janabi, na ni mtu anaheshimika sana, pengine labda hajielewi kama profesa. Maneno anayoyatamka mtakuja kujaza watu wanautapiamlo kwenye hospitali kweli. Manake watu wanaona vitu vinavyozungumzwa na mtu tunayemheshimu sana kaka yetu Janabi, wanafuata hayo maelezo. Sasa hivi nikuulize, unataka mtu ale ka kijiko kamoja kama alivyosema mwenzangu? Sisi tunaamka saa 11 kwenda shambani, tunakunywa uji saa 7, halafu tunapiga free mpaka jioni kwenda kula nyumbani. Sasa unaniambia ninywe ka kijiko kamoja ka uji, nitalimaje ndugu zangu? Kwa hiyo ninaomba sana Profesa Janabi, masomo yako hebu ukiwa unaeleza waeleze wale watu wa Dar es Salaam, wa Arusha, mijini mjini wanaokula chips hawana kazi nzito, hasa wale wanaoshinda maofisini, nyewe wabunge, lakini mtu tuko firidi shambani. Profesa, hapa itabidi ni kuchallenge, maana mimi ni daktari mwenzio. Sasa inabidi ushike break kidogo kwenye hii. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, swala la kadi za kliniki. Umesema vizuri sana Mheshimiwa Ummy. Sasa hakuna tena kuuza kadi za kliniki. Umetengeneza vitabu. Hebu toa na waraka. Na sisi wabunge tupe. Maana mnaandika vitu haviuzwi, unakuta hospitali havipo, halafu mpiga debe ni yule aliyeko hospitali, nenda pale. Sasa hii inatuchanganya kwa kweli. Naomba utoe waraka kabla bunge halijaisha, na sisi wabunge twende na huo waraka ili tuweze kukusaidia kuzungumza. Swala la tatu, mwenyekiti, mimi huwa nafanya tafiti zangu kulingana na elimu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, chanjo ni nyingi sana, na nimejaribu kujiuliza mbona zinafumuka ghafla na chanjo hizi zinafanywa na wafadhili. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tusipoangalia, tumekataa swala la ushoga humu ndani, tutakuja kuwa na mashoga waliopandikizwa ushoga bila sisi kujijua. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze. Tulisema hapa kwa mfano, hebu leo mjaribu kutembea tu huko mashuleni wapi, angalieni watoto wetu. Mtoto ana miaka 7, miaka 8, maziwa yamelala karibu yanafika tumboni. Ukibaya zaidi mpaka watoto wa kiume nao siku hizi wana maziwa. Mi nasema ukweli, labda kama nyewe hamtembei mkaona hayo mambo, hata mimi na watoto, lakini najiuliza mbona sisi mtu kuota maziwa matiti ilikuwa anaota na miaka 10 na kitu, miaka 7 8 anavaa sindiria. Sasa utafiti ukoje? Kwa sababu kwanza nyinyi wenyewe kwenye wizara yako Mheshimiwa Ummy hamfanyi utafiti. Tunapiga kelele, hamfanyi utafiti. NIMR ina bajeti gani? Inafanyaje utafiti? Leo Mheshimiwa Naibu Spika, nenda SUA, nimepita juzi. Mimi huwa najaribu jaribu kawiski kidogo. Baa zote pale ni za maprofesa wa chuo cha SUA. Badala ya kulima mashamba muuze product Kariakoo, mmefungua baa. Sasa hivi vitu unafika mara, nani atatufanyia utafiti? Hivi ni kweli wazungu watoke Ulaya waje watuthamini sisi kutufanyia utafiti? Vitu vya kula tumboni. Mheshimiwa Naibu Spika, leo kuna kuku ya siku 7, siku 21 mnakula kuku kwenye kikaangu imekaangwa, paja linalingana na mkono. Unataka utafiti wa design gani? Yaani tushituke kwa design gani? Matikiti maji. Zamani si tumekuwa matikiti maji kazi yako ni kumwagilia. Leo matikiti maji yana dozi za sindano. Jamani, huu ni utafiti wa SUA kweli? Nendeni huko kwenye vijiji vyetu tunakokaa kule. Mheshimiwa Naibu Spika, utanisamehe sana kwa sababu naelimisha jamii. Leo utakuta mashirika ya kigeni yanazunguka kutahiri vijana.
Kuchoma saratani ya shingo ya kizazi. Ukienda kwa wazungu kutahiri sio muhimu. Tunataka tushtuliwe namna gani jamani? Ndio maana mnapata hizi saratani, mnapata kila siku uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe sana, kama tumekosea kwenye tafiti, ni bora kuongeza utafiti kwa watu wetu wa ndani, wakafanya utafiti, tukala vitu vilivyofanywa utafiti na watu wetu, kwa sababu wala hamwezi kupingana na mimi. Juzi juzi hapa tumekunywa madawa ya kikohozi miaka miwili tunakunywa, wamekuja kuibuka ndio mnakimbiza kuyatoa kwenye maduka. Watu tumeshakunywa, tunaunguza maini, ndio hiyo kila siku tunaugua matumbo na vitu vingine. Nikuombe sana Mheshimiwa Ummy, kama tulikosea, weka pesa nyingi kwenye utafiti, wawezeshe NIMR. Hata na huko SUA zungumzeni lugha moja. Profesa kazi yake ni utafiti, sio kuuza baa. Mheshimiwa, swala lingine Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka kijijini. Kuna pesa tulipitisha sheria humu ya kuwaongeza madaktari wanapoamshwa usiku kunapokuwa na wagonjwa. Hela hamleti. Sisi wengine tunatoka maeneo, ukimpigia daktari kuna dharura, anapishana na fisi kama sita. Halafu anakuja huko anatoka mfuto. Watu tunadai milioni 15, leta milioni 4. Utamwamsha kesho ataamka kweli? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, haya mambo tulishapitisha, ni bora ukayasimamia, watu wetu kule vijijini wakapata hizo pesa zikaweza kuwasaidia.
Taarifa.
Nakupa mfano tu kwa Geita DC.
Taarifa.
Taarifa.
Geita DC,
Mheshimiwa Musukuma, kuna taarifa?
Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe taarifa mchangiaji hasa alipokuwa anazungumzia kuhusiana na tafiti dhidi ya pombe, na naungana naye kwa sababu sasa hivi kuna pombe ambazo zipo mtaani zinaitwa kuka, zingine roboti, zingine shingwa, zinateketeza kizazi chetu kwa magonjwa ya ini na wengine wanakufa akili hapo hapo. Sasa ungekuwa umefanya tafiti, hizi pombe zingeweza kuzuia zisiweze kuuzwa mtaani na zinauzwa. Ukiona mtu ameshikilia ka energy, ujue ameweka kuka, robot, shingwa na chingwa.
Mheshimiwa Musukuma.
asibishani na dada yangu kwa sababu ni mteja wa hivyo vitu. Kwa hiyo ni kitu amekifanyia utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, dada yangu Esther Matiko mheshimiwa amezungumza swala zuri sana. Na hili sio swala la kufanyia mzaha. Nendeni mkakae bandarini leo Mheshimiwa Naibu Spika. Angalia spirit zinavyoingia Tanzania. Halafu uliza zinakouzwa. Leo hakuna pombe original humo, zimening'inia pombe feki. Halafu watu mnaanza kuwatolea mafurushi ya kwenye NHIF kwa sababu nyinyi mmekosa udhibiti. Tunakunywa majitu matakataka, watu wanaweka majani ya chai, watu wanaweka mpaka rangi za viatu. Sasa jamani, hii nchi kwa kweli kama tumekosa watafiti na udhibiti, Kuna TBS, kuna nani, vimepita wapi hivi vitu? Nendeni mkaone makontena na makontena mangapi yanapita kila siku, yanaenda wapi? Ikiwa viwanda vinaagiza vyenyewe, hawa watu loko wana viwanda viko sebuleni, watu wanatengeneza pombe wanauza. Sasa hivi ukipita mtaani, Mheshimiwa Spika, ukitupa chupa ya Heineken inanunuliwa, ukitupa whisky inanunuliwa. Mnajiuliza zinaenda wapi? Mnahitaji kupata degree.
Asante Mheshimiwa Musukuma, asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti Spika kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Neema, jiandae Mheshimiwa Mpina, jiandae Mheshimiwa Idi Kassim.